Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba ukiyaona haya mambo sita ni ishara kwamba mapenzi yanakupeleka pabaya. It's better stuka mapema kabla ya hali ya hatari kutokea kwenye maisha yako. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye umeingia kwenye mapenzi au mahusiano kichwa na miguu. Yaani umeingia bila kujua kwamba je, haya mahusiano unayoingia yameanzia wapi, yanaelekea wapi? Ulishawahi kusafiri au kwenda mahali bila kujua direction sahihi hadi kufika pale? Sasa unapoingia kwenye mahusiano au mapenzi kwa upofu, ina maana unatengeneza mazingira ya kuja kuumia, na ukisha kuumia unakuja kujuta baadaye na hauna uwezo wa kuweza kubadilisha mambo. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ukiyaona haya mambo sita, jua mapenzi yanakupeleka pabaya sana. Kitu cha kwanza kwamba muda wako mwingi unampa mpenzi wako, sio ndoto zako. Kumbuka kwenye maisha yako bado una jukumu la kutimiza ndoto yako. Haijalishi wewe ni mwanamke upo kwenye mahusiano, lakini ndoto yako ni kitu cha msingi sana. Je, unataka kuwa nani? Kufanya nini? Kutengeneza nini hapa duniani? Kumbuka unapobeba mapenzi yakatawala maisha yako, utashindwa kufanya mambo ya muhimu hapa duniani. Utashangaa kwamba badala ya kupambana kuboresha maisha yako, unapambana kumbeba mpenzi wako ndani ya akili yako, unapambana kumbeba ndani ya moyo wako. Kumbuka, unapombeba mtu unapoteza ile thamani yako, unapoteza nafasi ya ubunifu, unapoteza nafasi ya kuyapenda maisha yako. Kwa ndo maana nataka kuanzia leo anza kujipenda wewe kwanza, alafu ndo umpe mpenzi nafasi ya pili. Lakini pia anza kujipenda kwanza, anza kufuatilia ndoto zako kwanza, alafu muda wa ziada ndo umpe mpenzi wako. Lakini kitu cha pili, unashangaa unajihukumu kwa kila kitu kilichokuja kutokea kwenye mahusiano yenu. Inapotokea utofauti kwenye mahusiano, kama unaelekea kubaya kwenye mahusiano, ina maana kwa jambo lolote unakuwa unajihukumu, unajiona wewe ndo chanzo cha matatizo, unajiona wewe ndo chanzo cha ugomvi, unajiona wewe ndo chanzo cha hayo yote yaliyotokea. Hata kama ikitokea kwamba ni mpenzi wako ndo amefanya tatizo au ameanzisha changamoto, lakini wewe unabeba jukumu la kubeba msalaba kwa kila kitu. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiwa ni mtu wa kubeba makosa ambayo hujatenda wewe, alafu unaomba msamaha kwa kosa ambalo hujatenda wewe, basi utakuwa kila siku unaonekana wewe kanyagio, kila siku utakuwa unaendeshwa, kila siku utakuwa unaonekana unadharaulika kwa sababu wewe unajishusha thamani yako. Lakini cha tatu, unashangaa anakubali kuendeshwa na kudharaulika kila wakati. Yaani unashangaa unakubali kuendeshwa na kudharaulika kila wakati. Ukiwa ni mwanamke au ni mwanaume ambaye uko tayari kujishusha kila wakati, kuendeshwa, kuamrishwa kila wakati, hata kama itokee kwamba wewe sio chanzo cha tatizo, lakini bado uko tayari kupokea ile dharau na kuendelea kuishi tu. Kumbuka hapa duniani usipokuwa mwangalifu utakuwa unaendeshwa, unapelekeshwa, unadharaulika na unafanyiwa vitu vya ovyo, lakini utakuwa unavivumilia kwa sababu unajifanya kupenda, umejifanya kuumia kwa ajili ya mtu, umejifanya kujishusha mpaka kwenye matope. Sasa leo nataka toka kule ulikojishusha, anza kujiona wewe ni bora, ni wa thamani. Japo na kushauri, ishi maisha mazuri, mheshimu mpenzi wako, fanya mambo bora ya thamani, usimdharau, usimdhalilishe. Japo akianza kufanya hayo ya kudharau, kudhalilisha au kutukana, kukuona si wa thamani, usilifumbie macho. Tofauti na hapo utateseka hadi uyajutie mahusiano yako. Lakini cha nne, unashangaa huna mchango wowote kwa chochote au mpango wote unaoendelea ndani ya mahusiano. Nataka ujiulize swali, je, wewe huwa una mchango wote wa maswala nyeti ya maendeleo, malengo, michakato yote ya maisha ndani ya mahusiano? Ukiona wewe unapuuzwa kwa kila kitu, wazo lako halipokelewi au hauna mchango wowote, jua hiyo ni hatari na mapenzi yanakupeleka pabaya. Lakini cha tano, unashangaa unabaniwa penzi, yani unapewa mapenzi kwa masharti. Ili hadi akupe penzi kwanza lazima anataka ufanye kitu fulani kwake. Sasa ukiona ni mpenzi wako hakupi ile haki yako ya penzi ndani ya mahusiano, kwamba mpaka ufanye kitu fulani, mpaka umkubalie kitu fulani, mpaka ushuke. Sasa hiyo ni hatari. Ndio maana mapenzi yanakuja tu pale kwamba lazima uwepo makubaliano kati ya pande mbili, na yale makubaliano sio kwamba yalalie upande mmoja na yamnyanyase upande mmoja, bali lazima mkae mkubaliane, mjadiliane na muone hii ndio njia sahihi. Sasa ukiona kwamba ili njia yako ndani ya mahusiano ipewe nafasi mpaka utimize, mpaka ulipe, mpaka ufanye kitu fulani kwa ajili ya mtu ndio upewe haki yako, hiyo ni hatari sana. Lakini cha sita, unashangaa unaanza kuwa na wivu mkubwa kwake, lakini pia unashangaa unahofia kila wakati kwamba huenda na kuchiti, huenda na ku. Sasa hii ni hatari kwa sababu gani? Kwamba unapokuwa na wivu kwa mpenzi wako unatengeneza rasmi hali fulani ya kutomwamini, hali fulani ya kutomheshimu tena, hali fulani ya kuwa mnyonge na mdhaifu, kwa sababu unahisi yeye ni bora, ni wa thamani na anafanya kitu ambacho kinakuumiza. Sasa ukiwa ni mtu wa kila siku unamfuatilia mpenzi wako, kila siku unataka usome kila message, uangalie kila simu inayopigwa, lazima unafuatilia chochote kinachoendelea, ametoka wapi, ameenda wapi, leo amepita njia gani, hivi ameenda kula alikosema. Yaani ukiwa ni mtu ambaye ukai, utulii na ufuatilii maisha yako na kuboresha maisha yako, unaanza kufuatilia kila mwenendo tofauti, na utakuta unatafuta matatizo, unafumbua matatizo, unachipua matatizo ambayo yatakuja kuathiri na yawe ni chanzo cha ugomvi kwenye mahusiano yako. Ukifuatilia ugomvi mwingi unaotokea kwenye mahusiano, chanzo ni kwamba unakuta mpenzi mmoja anaanza kuchimbua, kufuatilia na kutaka kujua kila kitu kinachoendelea kwenye mahusiano na au kinachoendelea kwa mpenzi wao, kitu ambacho anakuja kuchimbua kitu, muda mwingine kwa kutengeneza skendo, muda mwingine kwa kusikiliza maneno ya watu ambao sio sahihi, unakuta wanakuja kuleta ugomvi, wanakuja kuachana, na ukishaachana unashangaa unakuja kujuta. Sasa kabla ya kujuta, kabla ya kuelekea pabaya, kabla ya kuishi maisha ambayo ni ya mateso, manyanyaso na kudharaulika, it's better zingatia haya ili mapenzi yasije yakakupeleka pabaya. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Asante sana kwa kuendelea kuwa wanadarasa wa darasa hili. Nawatakia mahusiano mema na nyota zenu zing'ae, maisha yenu yang'ae na mwe na furaha kubwa kwenye mahusiano yenu. Asante sana and see you on the next lesson.